This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunataka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe? Na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno, unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike, msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane, kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie hamjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpogo very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu?
Aha, kumekucha na makucha yake. Ukisikia kumekucha na makucha yake ndo huku sasa. Yaani kuna kucha alafu makucha pia yanaonekana. Nandy ametema nyongo. Hiyo ni sauti ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy au Faustina Charles Mfinanga, akisikika akitema nyongo au akirusha majabari au akipeleka mashambulizi kwa media ya Wasafi Media, media ambayo inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Nandy anadai kwamba media hiyo imekuwa haisapoti kazi zake au mambo yake ambayo ni chanya, lakini imekuwa ikiapa mambo yake hasi nafasi kubwa zaidi kwenye media hiyo. Na anadai kwamba lengo lao ni kukandamiza biashara yake ya muziki, pamoja na pengine kuisokomeza mbali brand yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hizo voice note kisha kusindikizia na jumbe hizi. Nimekaa kimya kwa muda mrefu sana nikiamini maneno yenu na chuki zenu za wazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amepandikiza ndani yangu na kukiweka. Lakini this is too much. Wacha niseme mimi ni binti na sasa ni mama, na kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekezea ili nikuze kipawa changu, kuisaidia familia yangu kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kujiajiri kuwaajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine. Lakini ni miaka zaidi ya mitatu sasa media Wasafi Media imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi. Imewahi kuitisha interviews za kuchonganisha, mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interviews nyingi za kunitukana kupitia chombo hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi, na huko nyuma mnatuma watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nilikataa, sababu najua ni wazi mna chuki na mna nia kandamizi juu ya biashara yangu. Nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele, lakini kesho akisikika mtu kanitukana, mtampa interview Tena ya dakika nyingi ili akanitukane zaidi kupitia maiki zenu. Shida ni nini? Tamasha la Nandy Festival kuwa Nandy kamsimamia Yami, kuwa na Nandy Bridal, kuolewa. Mbona mimi bado na ndoto nyingi ambazo sijazitimiza na bado kuna wasanii wengi mnaoweza kuwazungumzia, sio lazima Nandy. Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi, yanachapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi. Nimekaa kimya. Mfano leo mtu kama Gerald Hando amezungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake. Kama sio unafiki, kwanza nilivyovishwa pete, Hando alikuwa mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kumpigia simu mume wangu na kumpongeza na kueleza jinsi gani anapenda kapo yetu na kutoa mpaka mifano ya kina Jay-Z na Beyonce. Baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake walisahau kumwalika Hando. Pia likaleta mzozo. Hando alilalamika sana kutoalikwa kwenye harusi ile ambayo ni kweli makosa yalifanyika, maana Hando ni mmoja kati ya watu muhimu sana na wanaoheshimiwa sana na mume wangu, lakini walijadiliana kifamilia wakamaliza yanayowahusu. Hando huyo huyo alimpongeza kuhusu mimi kuvishwa pete na kulalamika kuhusu kutoalikwa kwake kwenye harusi. Leo hii anazungumzia nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi. Je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Yeye anajua ndoto zangu ni nini hasa. Yesi ana binti, kwa nini asimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Kama kutokuolewa ndo ushawishi, hiyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua kusemea leo, ila kiukweli sijafurahishwa na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumika kunichafua, na kuna mengine mengi yaliyowahi na yanayoendelea kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja nitayaeleza hapa juu ya hila na mambo ambayo hufanyika nyuma ya pazia kuhakikisha mnafifisha ndoto zangu. Nawaombea kwa Mungu waendelee kuwapa riziki zaidi ili muendelee kukandamiza wanyonge zaidi na kutumia mabavu yenu na nafasi yenu kufifisha ndoto za wengine, labda hiyo itawapa furaha zaidi. Leo naomba niishie hapa. Ni kazi kweli kweli. Huyo ni Nandy kacharuka kweli kweli na kuongea hayo ambayo unayasikia.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunataka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno, unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike, msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane, kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career.
Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brandi zenu ziguswe. Kwani mnachukulia chukulia poa brandi za watu?